Huku na huku. Mwanaume wa kwanza akanifukuza kwa ajili ya kukosa mtoto. Basi nikakaa nikatulia, nikaolewa na mwanaume wa pili, na penyewe sasa ukaendelea kunisumbua. Mawifi zangu wakaanza kusema najaza choo bure, yaani nikapitia matatizo mengi. Baadaye nikaja kwa huyu baba akaniombea, basi akaniambia mwezi wa 7 mwaka ujao utakuwa na mtoto.
Haleluya.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Ni moto sasa mheshimiwa. Mama, mama, mama. Umesema ulienda kwa waganga. Kabla hujaenda kwa waganga, ulivyokuwa unatembelea hospitali unasemaje?
Walikuwa wananiambia eti ni UTI ya muda mrefu.
Wakikupima UTI ya muda mrefu. Na ulivyokuwa unaenda kwa waganga pia walikwambiaje?
Walikuwa wananiambia eti nimefungwa.
Umefungwa. Kwa hiyo hawakuweza wenyewe kukufungua.
Hawakuweza.
Evana, ulipofika hapa tu
Nilipofika hapa tu baba akaniambia matatizo yangu, akaniombea, nikafunguliwa.
ukafunguliwa. Haleluya. Hebu mchapie Roho Mtakatifu kwa makofi na vigelegele. Pigie Yesu mzuri. Haleluya.
Kuja nabii alikuangalia.
Aliniangalia.
Akakwambiaje?
Aliniambia kwamba mwanaume wa kwanza aliyekuwa amenioa ndiye alikuwa amenifunga.
Sogea tu hapa hivi.
Eti kisa.
Akaendelea kukwambiaje?
Aliniambia mambo mengi, aliniambia kwamba mwanaume wa kwanza aliyekuwa amenioa ndo alinifunga, anatafuta mali.
Na kuhusu mtoto nabii alikwambiaje? Baada ya muda gani?
Aliniambia mwezi wa 7 mwaka ujao utakuwa na mtoto.
Kwa hiyo sasa hatuelewi ulizaa mtoto ama una mtoto. Inawezekana ni house girl umebeba mtoto wa mtu.
Nilizaa mtoto huyu hapa.
Yuko wapi? Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya. Si.
Unaambiaje wamama wako hapa na wao wamefungwa na roho za utasa? Wewe ulifungwa miaka 12 na hivi sasa uko na mtoto leo. Unawaambiaje wamama wengi wanakutazama hapa? Na kati ya mikoa inayoongozwa kwa kufungwa matumbo ni Mwanza. Kati ya mkoa unaoongoza kwa watoto kupotea ni Mwanza. Kwa sababu ukitaka ujue Mwanza ilivyo, mtu mmoja aliniambia, unaona miamba ilivyo hapa Mwanza, wanaita Rock City, ndivyo na roho za watu zilivyo.